Tanzania. Mume nianzie hapo, uko poa?
Niko fresh, niko zima, lakini ni huzuni tu kidogo.
Uzima upo? Ni huzuni?
Ni huzuni kwa sababu tumetolewa, hatujafuzu tena. Tulikuwa tuna matarajio makubwa kwamba tutashinda leo na kweli tulikuwa tumejipanga kila kitu, yani idara zote zilikuwa ziko vizuri, lakini tumeangushwa tu.
Kuna watu wametuangusha.
Refari ametuangusha.
Sijaja huko, nitakuja tena huko. Mama uko poa?
Niko poa.
Mbona kinyonge hivi?
Sina amani leo, yaani najihisi kama si niko wapi, sina raha.
Askari wako nyuma yako wanakulinda, hata usiwaze.
Yaani kiukweli nimeumia sana.
Umeumizwa na timu ya taifa ya kutolewa kwenye michuano hii.
Sana. Sana, nimeumia sana.
Utarudi tena uwanjani kuja kuwatazama mataifa mengine?
Sidhani, siwezi kuja. Siji.
Bwana, nianzie hapa bwana. Tumeondolewa, lakini tunaweza kusema ni simanzi pia kwa timu ya taifa ya Tanzania kutoka kwenye michuano kama hii.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni simanzi kubwa sana. Lakini kwamba kila siku tunazidi kujifunza. Na hatuna neno kubwa zaidi ya kusema kwamba tumekosea tulipokosea na tumepatia. Ni tumekosea kusema ukweli ama tumepatia, ila kwamba tujifunze kwamba mchezaji mmoja ambaye unajua sasa hivi kutoa shutuma naogopa kusema kwamba fulani fulani tulifanya vizuri mechi zilizopita, ila kwamba tumejifunza, tumeona makosa yapi.
Sasa tuchukue lipi hapa?
Nasema kwamba tukubali tulipokosea, tuangalie madhaifu yetu yako wapi, basi tuangalie na wakati mwingine.
Kuna madhaifu yamejitokeza hii leo.
Ipo first 11 inapokuwepo kamili, unapoitoa first 11 mgogoro sasa unaanzia pale. Yaani mchezaji wa first 11 anapotoka mgogoro unaanzia pale. Na niseme tu kwamba katika dimba la kati, kwani kuna ubaya gani kama tungemuita Sure Boy katika dimba la kati? Kulikopo hakuna ai cute vipi? Poa. Kuna hasara gani kama tungemleta labda Sure Boy ama tungekopo tumemleta Zaidu, angekopo kuna kosa gani?
Yahya bin Zaid.
Yahya bin Zaid yule wa Azam.
Yule Azam.
Sasa unakuwa kutokana tumefungwa tusitoe makosa mengi, ila sema kwamba tujifunze tulipokosea, tuendelee mbele basi. Tumshukuru Mungu basi.
Leo kulikuwa kuna umuhimu wa Sure Boy na ulikuwa unaonekana katika dimba hili.
Sure Boy ujue ni mchezaji mzuri sana. Alafu ni mchezaji wa ndani, alafu ni mkongo unajua. Alafu ana akili nyingi sana. Unaona kama Kagoma pale anapokuwepo anafanya makosa mengi. Tumempa moyo sana, lakini Kagoma kwamba anafanya makosa mengi, lakini mbadala wa Kagoma original kabisa hakuna. Tunabahatisha tu akitoka Kagoma aingie huyu, aingie huyu. Lakini likopo kama anatoka Kagoma anaingia Sure Boy au Sure Boy anamaliza mchezo umeondoka. Lakini yale makosa madogo madogo kama hayo yatufundishe kwamba tusione aibu, tusilete balance kusema kwamba labda tutaita wachezaji wengi wa Yanga. Yanga ipo katika peak. Kama Yanga iko katika peak, kuna timu zinatumia hadi wachezaji 8 katika msimu mmoja katika timu ya taifa. Wanatumia hadi wachezaji 8. Tunaona hata zetu South Africa wanatumia Mamelodi wachezaji hadi 8. Tusione haya kusema kwamba hapa labda Yanga watazidi, haya tumchukue Azam kidogo. Hapana, asiyefaa aachwe, aliyefaa aletwe. Kuna wachezaji wengi mbona wapo wanatuzunguka. Hii ni timu yetu sote na tunataka kitu kizuri. Kama tunataka kitu kizuri basi tufanye hivyo. Basi mimi nasema kwamba tujifunze kutokana na makosa.
Mama pole, lakini pia vile vile kwa namna ambavyo umezitazama dakika 90 hii leo, mimi nataka nijue tu kwa upande wako.
Sogea hivi.
Dakika 90 za namna gani umezishuhudia na unadhani mapungufu yalikuwa wapi haswa hii leo katika idara nzima ya First 11 ya timu ya taifa ya Tanzania?
Da, kwangu mimi naweza kusema kwamba mapungufu sijayaona mengi, sema tu mchezo ndio ulivyo. Na upande mwingine naweza kusema kwamba marefa ndio sisi wanatuumiza. Marefa. Marefa wanaletwa, marefa wa michongo. Yaani wakishaona Tanzania wanafika hatua fulani wanaletwa marefa wa mchongo. Yule refa aliyokuwa kwenye VAR ndo aliochezesha mechi ya Yanga na Mamelodi. Alichezesha fainali ya Simba na yeye na Berkane. Leo kaja kuchezesha robo fainali, kaenda kukaa kule kule juu ambako kule ndo kwenye kila kitu. Wachezaji sisi wachezaji wetu wanachezewa rafu. Haijaenda kuangaliwa hata mara moja. Mbona mechi kibao sisi tunaangalia VAR kila wakati zinarudiwa, kila wakati zinarudiwa. Kwa nini leo VAR haijaangaliwa? Kwa hiyo marefa wanaotuletea marefa ya mchongo. Sisi tu tunasema tunashukuru, tulipofikia tunashukuru, lakini wakae Kwamba sisi wanatufundisha, yaani sisi ndo wanatufundisha hii michezo, sisi wanatufundisha na hii michuano ipo siku sisi tutachukua kombe.
Hii michezo
Hii michezo wanaocheza sisi wanatufundisha. One day yes, sisi wenyewe ndo wanasema Kiingereza hivi, ipo siku tutachukua.
Kuna namna ambavyo tunahujumiwa kwa namna moja au nyingine.
Yaani vibaya sana. Wewe huwezi kumchukua refa aliochezesha fainali na wakati refa huyo huyo kafanya vitu kibao vya kuwaumiza watu, na sio kaiumiza timu moja, kaumiza timu nyingi. Unakuja unamleta tena, anaenda kukaa kule kule jikoni ambako huku ndo kila kitu kinaishia huku. Kwa nini wanatuletea refa yule? Sasa kama wanajua wanampangaga kwamba huyu ndo ataenda kule Tanzania, kwa sababu sisi mpira sasa hivi tunajua sisi hakuna mtu wa kutuzuia sisi. So timu za klabu wala so Taifa Stars miaka mingapi haijaingia katika michuano hii robo finali. Tulikuwa tunaishia na michezo miwili mitatu, hata makundi sometimes tunakuwa hatufiki. Lakini mwaka huu tumefanyaje? Tumeingia mpaka robo finali. Kwa hiyo wanajua kwamba uwanja wa Taifa wakijaa watu 60,000 pale utoke. Kwa hiyo wanachotufanya sisi, wanatuchezea akili zetu kwa wale wanaochezesha wale wanaume 20 mule ndani. Kwa hiyo sasa sisi tunawaambiaje, hii michuano ipo siku, ipo siku mimi nasema tutakuja kuchukua na wataona aibu wenyewe.
Bwana mume, mimi nirudi kwako nikiachana na mambo ya Simba na Yanga.
Ndio.
Young Africans kwa sajili ambazo wanazozifanya.
Ukiachana mambo ya Taifa Star.
Ndio maana nikasema nikiachana na timu ya Taifa Stars. Bwana, baada ya kuona tumepoteza hii leo, tukiondoka huko tuje tuizungumzie Young Africans. Kituo kinachofuata hapa ni Wananchi Day, lakini pia vile vile na tarehe 16 tunakwenda kucheza dhidi ya mahasimu wenu wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club.
Ndio.
Tutarajie kitu cha namna gani?
Kwa upande wa Yanga sisi usajili wetu ni usajili ambao ulikuwa ni wa macho sana. Tumeondoa watu wengi, tumeondoa mfano, tumeondoa pale kati, tumetoa Khalid Aucho. Hakuna mtu asiyejua ubora wa Khalid Aucho. Lakini tukaleta mafundi wengine wenye umri mdogo na wenye nguvu za kisasa. Tumetoa Chama, tumemtoa labda Chama, tumeleta mtu mwingine. Umeona? Kwa hiyo sisi Yanga tumesajili kutokana na mahitaji ya kocha. Umeona? Na tumechukua kiufundi zaidi. Kwa hiyo mimi nasema kukutana na mtani wangu tarehe 16 ni kitu ambacho ni cha kawaida, ambacho kitu mimi nakwenda kujifungia, nakwenda kujipigia.
Kwa hiyo unaendeleza pale pale ulipoishia.
Naendeleza pale pale nilipoishia. Unajua, kwa mfano mimi sasa hivi Yanga nafikiria klabu bingwa inakuwaje. Hii timu ya klabu bingwa katika hapa Tanzania sijaona timu ambayo inaweza ikaitisha Yanga. Naona timu zote hapa ni nyanya tu.
Nyanya FC.
Ni Nyanya FC. Kwa sababu level yangu ya Yanga ni kubwa na usajili niliofanya ni mkubwa.
Bwana, niweke nukta hapa, mimi nitakutafuta siku nyingine mzee.
Nitafuta siku nyingine kwa sababu wife leo kama unavyomuona kidogo na majonzi ya timu ya taifa. Nasema kwamba mpira ni sio ugomvi, mpira sio wadui. Watu njooni na wake zenu uwanjani, watu njooni na watoto wenu. Ni starehe, ni burudani katika soka.
Shukrani sana.
Asante.
Mr.